Nimestushwa, nimemwona Bwana Jumanne Juma Hassan amekuja kwa kunipa taarifa kama Bwana Mrisho Muhidini amefariki ndani ya nyumba. Basi nikaja mpaka hapa nikashuhudia, nikajiridhisha kweli, nikakuta Bwana Mrisho amefariki. Nikatoka nikaenda polisi, na ndugu yake Bwana Mkubwa ambao wamezaliwa baba moja mama moja, na afisa wangu ustawi wa mtaa. Kaenda polisi tukatoa taarifa, afande Clemence Mkuchu tukaja naye mpaka hapa, naye akajiridhisha, akampigia simu OCD, OCD akaja akachukua, wamechukua mwili wameondoka nao. Ndio taarifa nilizo nazo.
Mimi ndugu yangu asubuhi kuja kumgongea tu hapa nakuta kama hii, basi ni hivyo tu. Sababu alisafiri yeye muda mwezi mmoja, sijaonana naye. Sasa leo natakiwa leo ndo nimuone, nakuja kumgongea na kutali kama hiyo.
Ambaye amekufa niseme ni jirani yangu, ninamfahamu, lakini jirani sana sana kwamba ana maisha gani, ana matumizi gani, hayo sifahamu kama mwisho wa tukio lilivyojitokeza kufa kwake.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linathibitisha kupokea taarifa za kifo cha mtu mmoja yeye mwenye jinsia ya kiume, ana miaka 40. Kazi zake ni fundi uashi, mkazi wa mtaa wa Mgole, kata ya Mwembesongo, wilaya manispaa ya Morogoro. Marehemu ametambuliwa kwa jina la Mrisho Mwidini Ali Kondo na alikuwa ni mkazi wa haya makazi ya mtaa Mgole. Kifo chake kimefahamika baada ya ndugu zake ambao walikwenda kumtafuta kwa ajili ya shughuli zake za ufundi. Walikuwa na kazi ya ufundi, kwa hiyo sababu wanafahamu ni fundi, basi wanakwenda pale kumtafuta. Walipofika mlangoni kwake wakagundua kwamba kuna harufu au wakasikia harufu kali ikiwa inatokea ndani ya hicho chumba ambacho alikuwa amepanga pale. Kwa hiyo walipojaribu kufungua kile chumba wakamkuta tayari akiwa ameshafariki na amejilaza kitandani kwake, miguu ikiwa imening'inia kama mtu aliyekuwa amekaa baadaye akalala. Kwa hiyo taarifa hizi zimefikishwa kituo cha polisi na tayari uchunguzi umeshaanza. Mwili wa marehemu umechukuliwa na kupelekwa kwenye chumba cha maiti kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini marehemu alikuwa anaishi yeye mwenyewe kwenye chumba chake, na mara ya mwisho ameonekana kuingia kwenye chumba hicho tarehe 25 mwezi wa pili mwaka huu saa 3 usiku.